Mwale Online TV, kisima cha elimu na maarifa ya Uislamu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema ziada kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu mtazamaji wa Mwale Online TV, kisima cha elimu na maarifa ya Uislamu, pamoja na Mukhtar Online TV, elimu na matendo. Ndugu yangu, tuko hapa kwa lengo la kuelimisha umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema dhakir fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minin. Tuko hapa kwa lengo la kuelimishana na kuambizana yale ambayo yanahusu dini tukufu ya Kiislamu. Mtu mmoja wa hekima aliwahi kusema maneno yake, anasema la shay'a fi dunya khati'u tamama hatta sa'ati almutawakkifa takunu sahiha fi al-yawmi marratayn. Anasema la shay'a fi dunya khati'u tamama, hakuna kitu duniani kinachokosea mazima, yani hakuna jambo ambalo linakosea moja kwa moja, hakuna kitu ambacho kinakosea moja kwa moja. Anasema hata saati almutawakifa, hata saa mbovu, saa iliyosimama, takunu sahiha fil yawmi marratayn, inakwenda sawa kupatia wakati kwa siku mara mbili. Maneno haya yalivyojijenga, makusudio yake makubwa ni kwamba hakuna mwanadamu asiyekosea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum khata'un, kullukum khata'un, kila mmoja kati yenu ni mkosa. Tena khata'un imekuja khata'un kwa ismu nakra, si kwamba ni kosa maalum, hapana. Kullukum khata'un, kila mmoja miongoni mwenu ni mkosaji, ni mtu anayekosea. Lakini Mtume akasema wa khairu khata'ina tawwabina, lakini mbora mwenye kukosea ni mwenye kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, ulimwengu tuliokuwa nao ni una watu ambao wanafanya makosa mengi sana, lakini tunayo nafasi kubwa ya kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwekea nafasi ambayo ni nafasi ya kufanya toba kwake yeye. Ukichunguza Mtume wetu sallam anasema min qibali al-maghribi, upande wa magharibi huu Mtume anaelezea, alielezea watu wakiwa katika mji wa Madina na walio kufika Madina kwamba magharibi ni upande wa Sham. Mtume alielekeza upande wa Sham, anasema min qibali al-maghribi, upande wa magharibi, babun, kuna mlango khalaqahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu ameuumba mlango huu tauba, kwa lengo la toba. Akasema ardhuha, upana wake huo mlango, Mtume anasema upana wake mlango huo ni mwendo wa miaka 70, au waqila ardhuha masiratun asema 50 sana, miaka 70 au miaka 50 katika riwaya mbalimbali inaelezea kwamba upana wa mlango kutoka kwenye kizingiti kutoka kwenye frame mpaka frame nyingine ya ule mlango ni mwendo wa miaka 70. Anasema khalaqahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu ameumba mlango huo litauba, kwa lengo la toba, kwa lengo la kupokea toba. Angalia hekima ya mlango huu kuwa ni mpana, maana yake ni kiasi ya dhambi utakayoifanya bado Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea dhambi yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe dhambi yako utakayoifanya. Lakini Mtume anasema la yazalu maftuhan, hautaacha kuwa wazi mlango huo, wala yukhlaqu, wala hautafungwa huo mlango. Asema mpaka nini? Mpaka siku ambayo jua lachomoza magharibi kwenda mashariki, ndio siku ambayo mlango utafanya utafungwa. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawacha kupokea toba zetu si wanadamu, ili hali tunamkosea mpaka siku ambayo kiyama kitasimama. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu mnaonisikiliza na mnaoniangalia hapa, tumepewa option ya kiasi ya kwamba tutakavyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunayo nafasi ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kwa nafasi yake. La shay'a fi dunya khati'u tamaman hatta sa'ati almutawakkifa takunu sahiha fil yawmi marratayn. Nimalizie mazungumzo yangu na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, mwambia Mtume, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Musallamu, Mtume sema, qul, sema ewe Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu, wamekufuru kisawasawa, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote.
Sababu nzuri ya aya hii, alikuja mtu mmoja kwa Mtume akamuelezea kwamba Muhammad, mimi nina madhambi kadha wa kadha wa kadha, lakini Mtume alimwambia, ndio Mwenyezi Mungu ashia aya hii kwamba la taqnatu min rahmatillah, waambie Mwenyezi Mungu asikate tamaa kwa rehema ya wanadamu, sababu kwa rehema za Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema kullukum khata'un, ndio ujumbe wangu wa leo, kila mmoja ni mkosaji, wa khairu khata'ina tawabina, lakini mbora mwenye kukosea mwenye kufanya toba. Wa ila huna yakfi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.